Watu wanapata tabu kusikia Abdul Qadir anaweza kufufua. Alipofika katika mji wa Zanzibar kukatokea mtihani kidogo pale, na kwa kuwa alikuwa ni walii, kulitokezea mtu mmoja alifariki, aliacha usia kwa mtoto wake. Mtoto yule usia ule ukamtoka, na kilikuwa kuna fedha ambazo ilikuwa alipe amana, na mwenye amana amefika, anahitaji sasa alipe amana yake. Mtoto kasahau, itakuwaje? Kwenda kuzika ikabidi izuiliwe ile maiti. Akaambiwa Said Barghash, mfalme wa Zanzibar wakati huo, akaambiwa hapa kuna mtu mkubwa sana yupo hapa, Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri, mtu wa Barawa huko, yuko hapa, anaweza akaitatua hili jambo. Watu wanapata tabu kusikia Abdul Qadir anaweza kufufua. Akaitwa Sheikh Uwais mbele ya Said Barghash mfalme, bana, hapa kuna kadhia, kuna mtoto aliachiwa wasia na baba yake, na baba yake kisha kufa, mwenye amana kishafika, anataka amana yake. Kilichofuata, Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri aliingia tu kwa ile maiti, akaiambia ile maiti isimame kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na ile maiti ikasimama na ikaelekeza pale ilipokuwa amemwelekeza yule kijana amana ile, nikwambia we iko sehemu fulani, nenda kafukue pale, halafu utampa huyo anayenidai. Sheikh Uwais amefanya hivyo katika mji wa Zanzibar, katika utawala wa Said Barghash. Alipomaliza akaulizwa na Sheikh Uwais, sasa unasemaje? Unataka urudi hapo au uendelee na maisha yako? Akasema hapana, mimi sihitaji kurudi na maisha yangu. Mimi nahitaji kuendelea na mahala ambapo huko nilikokuwa ni mahala pazuri zaidi. Nataraji nikirudi huko naweza nikaharibu. Utaratibu ukaendelea, bwana akazikwa. Sheikh Uwais bin Muhammad Al-Qadiri ndipo alipoanza kufahamika pale katika mji wa Zanzibar, na akawapa ijaza wengi mpaka Kigoma huko. Yuko mwamba hapa wa Miambani, tutakuja kumsikia atakavyokuwa anazungumza historia ya mashekhe hao wa tarika.